Mechi zinakuja kaka, tutamuona Leonel Ateba. Kwa hiyo mimi wala sijashtuliwa na kile alichokifanya, wala sijashtuka. Ni hali ya kawaida ya kimpira.
Bwana, sasa yaliyopo kwa sasa mtandaoni ni kuhusu Simba. Simba wanasema kwamba sasa hivi timu yao ni bora kuliko Yanga kwa sababu wameweza kutoa mchezaji bora wa mwezi wa 8 lakini na kocha bora wa mwezi wa 8 katika NBC.
Unajua mimi nachoona walichokifanya TPLB na TFF, wamefunika kombe mwanaharamu apite. Yani TPLB wamefunika kombe mwanaharamu apite. Simba wamecheza mechi mbili, sawa eh? Na zipo timu ambazo hazijacheza mechi mbili mbili. Mathalan Young Africans hajacheza mechi mbili, Azam hajacheza mechi mbili. Hapo hapo nakwambia ndani ya hizo timu mbili ndio zimemtoa nani top scorer, zikamtoa na second top scorer, zikamtoa MVP, sijui umeelewa, zikamtoa tena MVP wa Mapinduzi, yani kwa maana Faisal Salum na nani na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa mwezi huu wamefunika kombe mwanaharamu apite, kupata nafasi ya kuwa Jean Charles Ahoua kuwa mchezaji bora wa mwezi sio jambo la ajabu, lakini kwa miezi mingapi? Ndani ya mechi mbili assist tatu goli moja wamempa, kwa wamefunika kombe mwanaharamu apite. Yani mimi niseme kwamba wamefunika kombe mwanaharamu apite. Yes, kama wamepima kwa mechi zilizochezwa kwa hapa karibuni, tutasema okay, Jean Ahoua alikuwa na nani na performance nzuri kwa game mbili, sijui umeelewa. Lakini kama tutapima kwa kusema mechi 5 6 mbele, inawezekana ikawa hii ndio tunzo ya mwisho ya Jean Charles Ahoua ndani ya ligi hii.
Kwa hiyo tuseme kwamba ile ndio ya mwisho katika mwezi huu, wao ndio mwisho, hawezi kuwa tena top.
Inawezekana ndio ikawa tunzo yao ya mwisho kuchukua ya mwezi ndani ya ligi hii, kwa sababu msimu uliopita ligi na miezi 8 Stephane Aziz Ki amechukua tunzo 4. Sijui umeelewa? Ligi ya miezi 8 Stephane Aziz Ki amechukua tunzo 4, I mean au 5. Yaani nusu msimu wa ligi amechukua mchezaji bora wa mechi yeye. Na ni wa mwezi yeye. Sijui umeelewa? Kwa Ahoua inawezekana yeye na timu yake ikawa ndio tunzo ya mwisho. Si bezi performance yake, lakini nasema ni performance ya mechi mbili walizocheza, walipima kwa timu zilizocheza mechi mbili mbili. Sijui umeelewa? Ina maana kama Yanga angecheza mechi mbili, Azam akacheza mechi mbili, pengine kwa kigezo cha kutoa assist 3 na kufunga goli moja, inawezekana kwamba Jean Charles Ahoua asingekuwa mchezaji bora wa mwezi, kwa sababu ukiangalia ile one game ambayo Yanga amecheza, Stephane Aziz Ki peke yake ametoa nafasi chance kwa wachezaji wenzake 4. Sijui umeelewa?
Wamefunga sasa.
Ndio hicho anachosema, nafasi ngapi? 4 asikutumiwa. Can you imagine yale makosa tuliyofanya sasa yangekuja akabadilika kwenye mechi tunakaenda kucheza Mwanza sijui wapi huko. Ina maana tu akipasuka 5 huko, alafu Aziz Ki katoa assist 4, goli moja. Jean Charles Ahoua MVP.
Sasa wao wanachokisema kwamba wako bora kuliko Yanga kwa sasa hivi ni kwa sababu wanatengeneza magoli na yanafungika magoli 4 katika mechi moja, wewe goli moja, goli 2 na kwa kuaso.
Sasa hayo magoli ambayo wanatengeneza dhidi ya nani? Brother, mechi mbili ni mechi mbili, goli mbili dhidi ya Kagera. Sijui unanielewa? So dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Kagera mwamba ule. Sijawahi kununua goli 3. Kama Kagera mwepesi atakutana naye. Mimi sitaki kuingia pia pia. Kama Kagera mwepesi, Kagera walipanga kikosi kweli. Kagera wa kuingiza under 20 uwanjani. Wale Fountain Gate wameingiza under 20 uwanjani. Wachezaji wa under 20 waliwapandisha ndio wamewaingiza. Kagera wamepanga wanaume wakamwage jasho. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wao kama wanasema wanatengeneza nafasi wanazitumia, it's just okay. Sisi tunatengeneza nafasi hatuzitumii sawa, ila tunawaonya. Kama mnianza pie pie pie, 5 zinaandaliwa. Sisi tunaonya tu wasilete filimbi, 5 tunaziandaa. Wakileta mdomo 5 kama kawaida. Supu tunakunywa chapati 5, nyama 5. Tutakutana pale tarehe 19.
Sasa VAR bado nataka nijue kwamba umekubali kwamba Simba ni bora katika mwezi wa 8 kuliko Yanga.
Kwa kigezo cha mechi mbili sawa.
Simba ni bora
Yanga kacheza mechi ngapi? Kwa mechi mbili. Lakini tukisema kwa mechi moja moja, si, kwanza unapataje ubora wa mechi mbili?
hata ikiwa mmoja, kwani wale wameshinda magoli mengi zaidi yako?
Unapataje ubora wa mechi mbili?
Yaani kwa hiyo Simba bingwa msimu huu, tuseme hivyo.
Baada inaongoza, ipo kileleni. Ipo kileleni.
Bingwa.
Sio bingwa lakini ipo kileleni.
Yaani ina maana kwamba kama ndo mechi mbili ndio timu bora, na ili uweze kusadikika wewe timu bora, wewe uwe bingwa. Bingwa mtetezi nani? Bingwa mtetezi nani?
Azam.
Young Africans ndio bingwa mtetezi wa ligi hii. Kama Young Africans ndio bingwa mtetezi wa ligi hii, ndio timu bora. Kwa hiyo msimu huu timu bora ni Young Africans.
Sasa hiyo ishapita.
Ndo ambaye anaingia kama mtetezi, ndo anaingia kama mtetezi.
Haya, sema.
Yeye ndo anaingia kama mtetezi. Kwa hiyo yeye ndo timu bora. Sijui umeelewa. Kwa Simba unaposema timu bora kwa kigezo kipi? Ngao ya jamii hana, ngao ya jamii ipo kwa Young Africans. Tushachukua ngao ya jamii. Tayari tunayo. Haya, Simba kachukua nini mpaka awe timu bora?
Vigezo walivyochukulia wao ni kuhusu katika mwezi wa 8, lakini mambo walioyafanya katika mwezi wa 8.
Wamechukua ubingwa.
Wamechukua goli nyingi 7 katika mechi 2.
Goli ndio ubingwa wamepata.
Ndio kigezo cha kuonekana kwamba wao wako bora kuliko Yanga.
Walimpasua mtu pale mechi moja goli 5, Saidoti Bazonkiza akawa mfungaji bora na Fiston Kalala Mayele. Unasahau kilitokea nini mwisho wa msimu? Yaani nipo hivi na kubwa nani Matole TV. Young Africans tulipofikia sisi mashabiki wa Young Africans hatutishwi na maneno ya watu. Sisi tunaishi kwenye nature, tunaishi kwenye uhalisia. Yaani wewe ukisema Simba ni bora msimu huu, njoo na vigezo, njoo na fakti. Pazia limeshafunguliwa la ligi. Tuangalie timu bora ni ipi. Timu bora inaanza kupimwa kwenye ngao ya hisani. Young Africans wamekutana timu nne, yani Coastal Union, Azam, Simba na Yanga. Baada hapo bingwa nani? Bingwa Yanga. Tuangalie kwenye bad performance. Performance bora ni ipi? Performance bora tunapima kwenye timu ya national team, timu ya taifa. Timu gani imetoa wachezaji wengi? Young Africans. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaposema kwamba Simba ni bora, njoo na fakti. Usiwe kama wale msemaji wao. Yaani wana msemaji wao mmoja anasema sasa hivi Simba gari limewaka. Ila yeye ndio bingwa, yeye ndio bingwa wa kulalamika. Yeye ndio bingwa kutaka viongozi watoke pale kwenye meza. Wana msemaji wao sasa hizi anaongea, oh, Simba gari limewaka, wakipasuliwa tu mechi 5 6 hatumtaki Mangungu. Wakipasuliwa mechi 5 6 try again ajiuzuru. Mashabiki wa Simba waache piepie, waache filimbi. Ligi bado mbichi, wanaume bado hatujacheza. Tukutane kwenye ligi.
Sasa maneno ambayo wameyatumia wao ni kwamba wanaenda ngazi kwa ngazi. Walianza na goli 1, wakaja na goli 3, wakaja na goli 4, inayofuata inakula 5. Kama ni wewe utakula 5.
Hawakuanza na goli moja, wameanza na kupasuliwa. Yani kama wanaamua kuweka rekodi waweke rekodi sawa. Wameanza na kupasuka Benjamin Mkapa. Sijui umeelewa. Na walipopasuka pale walifurahi kweli, yani goli zimepungua. Watu wamefurahi, wafahamzani ni wewe. Wanaenda ngazi kwa ngazi sawa. Wamemfunga nani? Yaani Simba waache kelele. Sijui umeelewa. Oh, sisi Simba ni bora, tunatafuta timu ya kujipima. Wameenda kumchukua Al Hilal Omdurman ya Sudan. Yaani wao baada ya kumpiga Tabora Fountain Gate wakasema tupo vizuri. Wao tutafute friend match, wakamchukua mwanaume kutoka Sudani. Kimetokea nini? Baada ya kumchukua mwanaume kutoka Sudani kimetokea nini?
Moja moja.
1-1 na kadi nyekundu kwa nani? Yaani wanaume wamecheza nusu. Wamecheza nusu na wamelazimisha mechi imekuwa sare. Ile ndio Al Hilal Omdurman ya Sudani. Yaani kacheza nusu na kalazimisha mechi kuwa sare. Simba bado mbovu. Yaani kono chakavu bado mbovu. Watengeneze timu yao. Tena nachotaka kuambia TPLB wamebadilisha uwanja, mechi imerudi Mkapa. Tarehe 19 tunakutana Mkapa, sio tena pale KMC. Lile lile dunia, lile lile karai la moto. Tunakuja kuwakaanga tena. Huo ndio uhalisia. Yaani hiyo ndio by nature. Simba waunde kikosi chao. Simba bado hawana kikosi.
Sasa wanakwambia hakuna siku muhimu wanaoisubiria kama kukutana na Yanga.
Inawezekana wanaosema wanasemea chumbani. Yaani inawezekana shabiki wa Simba mwenye, nakwambiaje? Shabiki, ukisikia shabiki wa Simba anasema hivyo, muangalie kasemea wapi.
Hujamsikia Kisugu?
Nani Kisugu? Sasa hakuna shabiki ambaye anaumwa ugonjwa. Kwanza Kisugu ana ugonjwa wa pressure. Hamna shabiki ambaye ana homa kama Kisugu brother. Yaani kama kuna shabiki wa Simba ambaye anaweza kafa kwa magonjwa ya moyo ni Kisugu.
Ajibi hujamsikia jibi 64.
Sasa huyo ndo hata usimzungumzie. GB 64 kwanza, shida yake ndogo. Wajua GB 64 ni kama moto wa kifuu. Yaani ukiupiga moto na wako alafu upepo ukipita tu unazima. Si unaelewa ile kawaida.
Unasema?
GB 64 ni kama moto wa kifuu. Yaani ule anawaka kwa upepo. Upepo ukizima tu GB 64 naye kazima. Kwa nini nasema hivyo? GB 64 Shabiki ambaye amepita ndani ya misimu mingi sana ya Simba na amekuwa katika wale shabiki bora, sijui umeelewa. GB 64 ndio moja katika mashabiki ambao wamezungumzia sana mabovu Simba, na ndio moja katika shabiki ambaye aliyeshindikiza kuto kumtaka nani? Kuto kumtaka Mangungu, kuto kumtaka Try Again ndani ya bodi. Sijui unanielewa vizuri. GB 64 ndio shabiki ambaye ameenda Central, sawa, kwa kutishia viongozi kwenda kwenye mechi. Sijui unakumbuka vizuri. Huyu GB 64 sasa ndio alokuja kuongea baada ya mechi ya Singida Fountain Gate, anasema Simba gari limewaka. Huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 9.
Wa 9. Ikifika Januari rudisha maiki kwa GB 64.
Januari.
Ikifika Januari rudisha mechi nani maiki kwa GB 64. Alafu usikie maongezi yake. Kama hajarudi tena Mangungu hatumtaki. Wale sio mashabiki, wale wapiga kelele. Si unaelewa? Wale wapiga kelele tu. Sisi tunawajua, tunaishi nao, tushazoea. Sijui umeelewa? Sisi tushazoea wale wapiga kelele. Kwa hiyo GB 64 akisema Simba gari limewaka, hajaanza leo. Sijui umeelewa? Simba angalia wachezaji walioingiza na wachezaji waliotoa. Nenda kitakwimu, kistatistics. Wametoa wachezaji bora, wameingiza wachezaji ambao sio bora. Leo angalia kwenye national team. Team za national team. Young Africans imetoa wachezaji 14. Simba imetoa wachezaji wangapi? Nitajie mchezaji bora katika kikosi chao Simba ambaye wamemtoa nani?
Kamara.
Nani? Kipa Kamara, mchezaji wao yule kaja juzi. Kamara wamemtengeneza wao. Kamara hajaenda national team kwa sababu ya Simba. Kamara ameenda national team sio kwa sababu ya brand ya Simba ya huko alipotoka.
Kwani Edwin Balua?
Zungumza kina Saleh Hawa, zungumza kina Joshua Mutale, zungumza kina Fernandes Deborah Mavambo, wataji hao.
Kwa Edwin Balua sio mchezaji bora?
Nani?
Edwin Balua.
Ah. Mchezaji bora kwenye ligi gani?